Wanafunzi 20 wamefikishwa mahakamani katika kaunti ya Nakuru kwa mashtaka ya kuchoma mabweni ya shule zao. Yusuf Fara ana kina cha taarifa hiyo pamoja na nyingine kwenye mseto wa kaunti unaofuata sasa.
Wanafunzi 25 kutoka shule ya upili ya wasichana ya Kirobon na wengine watano kutoka shule jirani ya Njoro wamefikishwa mbele ya Jaji Bernard Mararo baada ya kutuhumiwa kushiriki kuchoma mabweni ya shule zao. Upande wa mashtaka ulitaka wanafunzi hao kuzuiliwa kwa siku 5, lakini Jaji Mararo alikataa ombi hilo na kuwaacha huru kwa dhamana ya shilingi 50,000 kila mmoja. Katika kaunti ya Taita Taveta, wanakijiji wa Mazola wamebaki kulalamikia giza baada ya kukatiwa umeme kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. Akizungumzia ofisini mwake mjini Voi, meneja mkurugenzi wa shirika la Kenya Power eneo la Taita Taveta Evans Agesa amesema kuwa hajakuwa na habari kuhusu kitendo hicho, ila anafahamu kuwa shirika hilo lilikuwa likifanya ukaguzi wa umeme eneo la Mazola na viunga vyake, na ikapata kuwa umeme huo ulikuwa umeunganishwa kimakosa kwa kuwa ulikuwa uunganisho wa moja kwa moja ambao ulikuwa hatari sana na ungesababisha madhara mengi. Hatimaye katika kaunti ya Kiambu, wanakijiji wa Ndeiya walizua kioja baada ya kukataa kuuzika mwili wa mwanaume wanayedai alikuwa katili. Kwa mujibu wa wakazi wa Ndeiya, marehemu David Mumo mwenye umri wa miaka 47 alikuwa amemvamia babake Njau Muiruri mwenye umri wa miaka 85 Jumapili iliyopita akijaribu kumuua akiwa mlevi. Lakini kwa bahati mbaya akaangukia kisu alichokuwa nacho kikamdunga na akaaga dunia. Babake alijeruhiwa kwenye fujo hilo, ila polisi wakamtia mbaroni kwa kumhusisha na kifo cha mwanawe. Wakazi wanadai kuwa tabia za marehemu zilikuwa zimewachosha. Yusuf Fara, Runinga ya Citizen.